Ebane, mambo vipi mpenzi wa Mabumi TV? I hope uko poa sana rafiki yangu wa nguvu, bonyeza alama subscribe, twende sambamba. Tuko sawa eh? Sasa leo nataka ni tujaribu kujadili kidogo kwa mapana lakini pia na marefu kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Of course, kila mtu anafahamu kwamba King wa Entertainment Bongo Diamond Platnumz sasa hivi amekuwa na wakati mzuri sana kuanzia mwaka 2025 umevyokwisha kuanza. Tumeona amepata mashavu makubwa eh? Yeah, Young African Famous yupo mondani na ni moja kati ya watu ambao wanavutia sana. Nimepita juzi kati kwenye Twitter ya Mr Eazi, aliweza kufurahishwa pia na kitu ambacho Diamond amekuwa akikifanya mle ndani, madrama ya kutosha, mtoto wa Tandale ina Fantana. Bana, mimi nazimikaga sana na movement za mwenetu kutokea hapa hapa kipande cha nyumbani, nazungumzia Bongo Tanzania bana, usio. So kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vimeendelea humo ndani, na kitu ambacho leo nataka nikusogezee kati ni interview moja ambayo aliifanya Zari the Boss Lady na kusema kwamba yo, nahisi kama Zuchu anahitajika mle ndani kwenye Young African Famous. Sasa comment ilizua mjadala mkubwa sana kwa baina ya watu, lakini pia na mimi nilipata nafasi ya kuiona na nikawaza nikasema okay, hiki kitu huenda kikawa poa sana, au hii setup kuhusiana na huu mchongo mzima ni Diamond na Zuchu walikaa chini wakaamua kuiset kwamba yo man, ukienda kule nikatae, jifanye unijui, tutengeneze madrama, alafu waandaaji sasa maproducer watataka kujua inakuwaje huyu Zuchu, kwa sababu clip nyingi ambazo zimeonekana Diamond akimkana Zuchu mbele ya mrembo kutokea Ghana ambaye anafahamika kwa jina la Fantana. Kwa mtu ambaye ulikuwa hujui, ngoja nikupitishe kidogo. Series hii bana inahusisha mastaa wengi kutokea Afrika na moja kati ya star ambaye anapatikana humo ndani Diamond yupo. Yeah, Diamond yupo kama mwakilishi, na Diamond kaanzisha mahusiano kwenye hiyo series na mwanadada kutokea Ghana anaitwa Fantana. Sasa huyo Fantana huu ikiwa ni msimu wa tatu. Msimu wa pili Diamond alimwombaga makisi nini, maisha mengine yakaendelea. Zuchu akakaza roho, akasema nilivyoiona ile kitu sikupenda kwenye interview alizokuwa anahojiwa, lakini mwisho wa siku Diamond sasa kama Diamond, au sio, kwenye season ya tano ya tatu, I mean sorry, yeye alimkana Zuchu kwamba hamjui, unajua zile kwamba ni msanii wake tu, lakini kwenye masuala ya mahusiano hayuko sawa hata kidogo, naye yani hawako katika hali hiyo hapo, kitu ambacho Fantana alipenda na akamwambia kwamba Diamond, yo na ujauzito wako, kumaanisha kwamba Fantana na Diamond Platnumz walikwisha kufanya mapenzi kipindi ambacho Diamond ana mahusiano na Zuchu. Of course hiyo tuachane nayo. Mimi nakuja kwenye hii deal ya kuhusiana na huyu sasa Diamond kwenda kuwa anakanda sana, yani kwamba hamfahamu Zuchu. Huenda ni setup ambayo wameitengeneza ili Zuchu aweze kupata nafasi ya kuweza naye kushiriki katika tamthilia hii kubwa ambayo itampa link ambazo ye mwenyewe hatakaa kuziona kirahisi, kwa sababu akienda kule anakutana na watu wengi sana, akina Nadia Mukami na wenyewe na marafiki zao, mtu kama Zari the Boss Lady ana marafiki wakubwa, of course watakuwa wanaifuatilia hiyo tamthilia. Wakina Fantana huko Ghana wanafuatiliwa na watu wengi. Unaona kama wakina Mr Eazi wamekuwa ni watu ambao wanaifuatilia tamthilia ya Young African Famous, na huko mbele nasikia au mimi bana nisiseme nasikia, kwa mawazo yangu waga na isigi na wakina Davido watakujaga, wataingiaga wakina Wizkid, Zuchu humo ndani, ai Nandi tutakupeleka kwa mbali. Dulla Makabila utuache, tutaanzisha kitu kama Uber fulani hivi eh? Itakuwa poa ukabishana na wakina Lulu Diva inakuwa poa sana mzee. So bane utani or some jokes. So unaweza ka drop comment yako kwa upande wako, vipi unahisi kwamba hii ni setup ilitengenezwa na wawili hao ili Zuchu aweze kupiga hatua? Angusha comment yako hapo chini, utakumetisha kinoma noma bana. PV, that is my name. Subscribe. Oh yeah. Big shout out familia. Bonyeza subscribe. Bye bye. Ciao.